Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Rock Cage pamoja na mabanda kwa ajili ya kufugia kuku. Leo nina jambo ambalo nataka tuzungumze kwa pamoja au tuweze kushare katika mitandao yetu ambayo tunaifuatilia katika vipindi vyetu. Jambo letu linahusiana na masuala ya ufugaji, haswa katika swala la keji, kwa sababu sisi ni mafundi wa keji. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwapa faida ambazo zinatokana na hizi keji pindi unapokuwa umeshaanzisha mradi wako kwa ajili ya kufuga. Zipo sababu nyingi au ziko faida nyingi ambazo nimekwisha kuzielezea katika vipindi vyangu vya awali kuhusiana na matumizi mazuri ya cage, nikielezea masuala ya kwamba ukifugia kwenye cage unaepuka mambo mengi. Tukasema kwamba upotevu wa chakula kwamba unakuwa ni mdogo ukilinganisha na utakavyofuga chini, kwamba ukifugia kuku chini wanaweza wakachakua chakula kile na kukimwaga mwaga. Pia yale maambukizi ya magonjwa yanayoweza kuambukizana mle ndani ya banda, aidha ni kupitia kwenye maji, aidha kile kinyesi kikadondokea kwenye maji kikawa ni hatarishi kwa kuku wengine. Pia na magonjwa mengine ya mlipuko ambayo yanaweza katokea ndani ya banda lako. Baada ya kuweka hizi keji, tukasema inaweza kurahisisha katika utendaji wa kazi, hususa ufanyaji wa usafi. Maana yake kuna bati za mwanga ambazo zinakinga kinyesi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kuweza kusafisha banda lako. Kitu kingine tukazungumzia kwenye swala zima la system ya maji, kwamba tukiachana na ile kwamba uchukue drinker ujaze maji drinker moja baada nyingine mpaka kuweza kumaliza kwenye banda zima lenye kuku aidha ni 700 au 800, itakugharimu au itakuchukulia muda mrefu sana mpaka kumaliza. Kwa sasa ukitumia keji unaweka maji kwenye jaba, yale maji yanaweza kufanyaje? Yanateremka, yanaenda kwenye bomba za nipo, hivyo wale kuku wanaweza kunywa na wewe ukaendelea na mambo yako mengine. Lakini leo nina jambo la msingi ambalo nataka kuelezea kuhusiana na swala zima la kuku wa mayai wanavyotaga mayai katika cage. Sasa kitu ambacho nataka kuambia leo, kuna faida kubwa sana kwa wale wanaofuga kuku wa mayai wakatumia keji. Kwa nini nasema kuna faida kubwa? Kwa sababu kuku wa mayai unapotumia keji, manake mayai unayapata kiurahisi sana, na sio kiurahisi peke yake, kwamba unayapata mayai yakiwa yako safe, yani hayajadonyolewa wala hayana uchafu wa aina yote, aidha ni kinyesi wala kudonyolewa na kuku wengine. Maanake haya mayai yana flow, yanakuja mbele. Kwa hiyo yakishasogea hapa mbele unakuja kuyaokota wewe kwa muda wako, hata kama ulikuwa uko sehemu aidha unaendelea na kazi ofisini au ulikuwa sehemu gani, kwamba unajua kabisa muda fulani naenda kukusanya mayai yangu pale mbele ya keji hapo kwenye kikapu yamesha tereza, hivyo nayapitia moja baada ya nyingine na naweza kuyakusanya kuyaweka kwenye tray. Tena baada ya kuyakusanya haya mayai, hautopata muda wa kusema mayai haya yana kinyesi, aidha niyasafishe, haya mengine yamedonyolewa, labda niyatoe niyaweke pembeni. Huo muda utakuwa huna. Wewe baada ya kuweka kwenye tray, ni kuweza kuyapeleka sokoni moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya keji ambayo inapatikana. Kwa hiyo unapotumia keji, hata mayai pia kupotea sio rahisi, kwa sababu unapofugia chini ina maana baada ya kutoka kazini au upo pale baada ya kuwa kwamba sasa nataka kukusanya mayai yangu, ni lazima uanze kutafuta sehemu moja baada ya nyingine, yani uokote yai moja baada ya jingine ili kusudi uweze kuyakusanya. Na tena yale mayai unaweza ukayapata yakiwa machafu sana, then uanze kusafisha mayai. Ukimaliza, kuna mayai ambayo mengine yatakuwa yamekanyagwa na kuku, yatakuwa mengine yamedonyolewa. Kwa hiyo pale unaweza ukakuta katika ile idadi ya mayai ambayo umekusudia kuipata, katika mayai labda 500, unaweza kukuta mayai 20 au 10 yamekanyagwa au yamedonyolewa, yani yana crack. Kwa hiyo mayai kama haya kuyapeleka sokoni, kuna wakati unaweza ukapata hasara wewe mwenyewe. Sasa keji inaweza kukusaidia sana kwenye swala zima la mayai. Nafikiri mnaona vizuri hii picha, namna nzuri kwamba hayo yote yanaonekana ni mayai. Na haya mayai kuna option ya kusema kwamba bwana, mimi niko busy naweza nikayakusanya kesho. Haya mayai ni ya siku moja. Na sasa hii video imechukuliwa mida ya saa 6. Kwa hiyo mayai mpaka saa 11 hawa kuku ndo wanaweza wakasitisha kutaga. Karibuni sana.